Ndugu watazamaji wa kanati yetu, channel yetu ya Al Ameen TV, tupo katika mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu, mashindano ambayo yanafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa, na mbele yenu tunaye mmoja katika vijana wadau wakubwa sana wa Qur'ani, anaitwa Sheikh Saleh Umar. Ni katika makaka zetu hawa wakubwa zetu. Inshallah tumkaribishe kupitia Al Ameen TV, naye atoe neno ambalo atalitaka kulitoa kwa watazamaji hasa kuhusiana na Qur'ani. Karibu sana Sheikh Saleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niwatakie som mubarak na makbul insha Allah, lakini pia nitumie fursa hii kuonesha ukereketwa wangu, furaha yangu na pongezi zangu kwenu nyinyi Al Ameen TV kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Sasa hivi imekuwa ni nadra kuamka asubuhi usikute taarifa yoyote ambayo itatujia, taarifa yenye umuhimu, yenye kubeba taarifa zenye tija kwetu sisi na kwa jamii yetu, lakini kupitia kwenye chombo chetu kinachokuwa kwa kasi cha Al Ameen TV. Hongera kwenu na hongera kwako kakangu Sheikh Al Amin, Sheikh Ghalib kwa kazi kubwa sana unaoifanya. Wewe ni mwanazuoni, pengine wengi hawakujui, lakini mwanazuoni mkubwa uliyehitimu chuo kikuu maarufu kikongo cha Al-Azhar, lakini umeamua kuingia kwenye medani mwenyewe na kufanya kazi. Tunasoma kwako, umetufundisha kivitendo, na nikupe hongera, lakini pia nikuombee thabati na taufiki katika kazi hii kubwa ambayo unaifanya wewe na timu yako kubwa kamili ya Al Amin. La pili, huu ni mwezi wa Qur'an na tumezoea katika msimu wa kitu fulani, basi pia inakuwa maadhimisho ya kile kitu, kukiadhimisha pia kunakuwa na jitihada za ziada, na madam ni mwezi wa Qur'ani, basi tuongeze juhudi zetu katika kuiadhimisha Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuitafakari Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini pia tuitumie fursa ambayo Allah ametupa katika nchi yetu. Nchi yetu imebarikiwa sana katika upande wa Qur'ani. Basi neema hii tuifanyie kazi na kuhakikisha kwamba hatukai hapa tulipo wala haturudi nyuma, bali tunazidi kupiga hatua mbele. Hongera kwa wote ambao wanafanya Qur'ani isonge mbele hapa kwetu. Al-Hikma Foundation, Sheikh Othman Kaporo, Samahatul Mufti na kila ambaye anatia mkono wake, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na nyinyi kina Sheikh Ghalib kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuinawirisha nchi yetu kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an.
Na tarehe 24 mwezi wa 4 kuna jambo gani katika ukumbi wa Diamond Jubilee?
Ni mwendelezo wa hizi kazi zinazofanyika. Leo tunaposhuhudia vijana wa nchi mbalimbali za Kiafrika wakishindana, basi tarehe 24 sasa ni mashindano ya dunia, ambapo kwa mwaka huu ni mwaka wake wa 30 tangu alipoanza mwaka 1992. Kwa hivyo niwaalike tu Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu kuja kushuhudia watu kutoka nchi mbalimbali, mabara yote, Asia, Ulaya, Amerika pamoja na Afrika na sisi wenyeji Tanzania, wakishindana katika kukisoma kwa umahiri kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia Sheikh Saleh, Ustadh Saleh Umar, leo tumeanza hapa uwanja wa Taifa tarehe 17 hii. Insha Allah Mungu akipenda tarehe 24 tukutane katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Tunakutana kwa ajili gani? Tunakutana kwa ajili ya Qur'ani. Qur'ani ndiyo katiba yetu, Qur'ani ndiyo mtetezi wetu, Qur'ani ndiyo maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo Waislamu, hata wale wasiokuwa Waislamu, njoeni muisikilize Qur'ani, njoeni tuisikilize Qur'ani na tupate maana ya Qur'ani kutoka kwa wanazuoni wetu mbalimbali ambao wanakuwa wanahudhuria katika vikazi hivi. Shukran wa jazakumullahu khairan, na kushukuruni na endeleeni kuiangalia channel yenu ya Al Ameen TV. Asanteni sana.